Simba aka Chibu Dangote aka Diamond Platnumz aka msanii ambaye hakuna kiumbe chochote Tanzania kinachoweza kumshinda kimziki kama alivyosema kule Mwanza, Tanzania. Jana kadelete video zake zote, picha zake zote, chochote kile ambacho aliongelea CCM ama alimuongelea Mama Samia Suluhu kadelete completely. Na alipo delete alidelete kwa sababu ya yale maswali ambayo yalikuwa yanaanza kuibuka polepole na wananchi ambao wanaandamana nchini Tanzania kuanza kutishia kwamba wanakwenda Wasafi Records. Wanakwenda Wasafi Records na wakifika kule watachoma Wasafi Records. Wanaanza kufika katika maeneo ya wale ambao walikuwa wanaona kwamba wanaunga mkono Samia Suluhu na serikali yake na chama cha CCM. Wananchi wakatishia, akaona basi hakuna haja nichomewe, wacha ni delete. Maanake walikuwa wanamwambia katika mitandao ya kijamii delete, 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 na akadelete na akakubali. So najiuliza swali la kwanza, kwa sababu amedelete inamaanisha kwamba kura yake hakupiga kwa Mama Suluhu?
Sijui kama alipiga upande gani, that one I'm not sure because alikuwa peke yake pale vile katika sanduku la kupiga kura, lakini ukimwangalia vile ambavyo amekuwa akiongea, bila shaka support yake ilikuwa kwa Mama Samia Suluhu, na kama support yake ilikuwa kwa Mama Samia Suluhu, nahisi ya kwamba lazima alimvotia Mama Samia Suluhu, nahisi tu.
Kwa Mama Suluhu. Naam. Najiuliza swali lingine, ikiwa amedelete ile video na support yake unasema kwamba bado ipo kwa Mama Suluhu, kudelete kwake katika mtandao wa kijamii kunasaidia nini haswa, ndugu yangu Mwashumbe? Kunasaidia nini haswa?
Hakusaidii chochote, manake hajadelete kwa sababu yeye mwenyewe anataka kudelete, bali amedelete kutokana na shinikizo la Watanzania na shinikizo la wafuasi wake, ndio imemlazimu adelete.
Naam.
Lakini iwapo kungekuwa hakuna hilo shinikizo, sidhani kama angedelete.
Na kuna ubaya gani, Mwashumbe, kwa msanii kutangaza msimamo?
Niaje wa Kenya, yaani kuna Watanzania walikuwa na support Suluhu Hassan despite the fact that hizo vitu zote zilikuwa zinafanyika kwa country yao. Sasa wamekimbilia hapa Kenya. Nasikia Diamond, Zuchu na familia yao wamekimbilia hapa Kenya. Akina nani hawa? Wako Kenya hapa Mombasa. Sasa mimi, unajua sisi wa Kenya tunakuanga watu generous sana. Sasa sijui kama tuambie sasa watu performie free sababu tunawa host. We can decide we don't want to host them, eh? Hata akiwa na pesa we can decide we don't want your money. Si tu demand watu performie bure bana. Ama nyinyi mnaona aje? Mimi naona tupewe performance. Anyway, mambo imechacha huko TZ, eh? Hata inasemekana kwamba Mama Suluhu Samia ametoka kwa ma private residence zake, ametoka mbio na helikopta ya majeshi imekuja ikamchukua, kumaanisha kwamba kuna maneno mabaya sana huko, na kuna wanajeshi wengine pia wana support, yani wanapiga masomersault kule, wanasema kwamba mambo ni mbaya mbaya. Kama so leo si leo basi. Unaona? Saa wasanii wengi sana wamekimbilia hapa. Watu wote walikuwa na support biashara, ma business zao zimeharibiwa, wako hapa Kenya. So mimi nilikuwa na demand kama huyo Shishi Foods, Shishi Foods anafaa kuwa mpishi atupikie na asi complain. Juu tunaweza stukia tu tumemshika yeye pamoja na Kaspul. Tunaweza shika tu yeye na Kaspul tuwarudishie huko Tanzania. So lazima wa behave, wakuwe wapole sana na waombe msamaha kwa Watanzania, manake Watanzania wana hasira sana, yani hamaki ile ambao.
Ripoti zinazotufikia ni kwamba Simba Diamond Platnumz ako Mombasa, ameingia missing, amekimbia kule Tanzania, amekuja Mombasa. Yeye na huyu aliimba Sukari anaitwa nani? Zuchu, mamake Diamond na wasanii wengine. Unajua kila siku read the mood on the ground. Rudi hii kitu Riggy G anaambia watu kila siku, sikiza ground. Diamond hakusikiza ground, alienda kusupport CCM. Na sasa hii Watanzania wanakimbia kwa shingo yake, wanataka kushika shingo yake, imebidi aingie missing. So tunasikia kwa Kenya na Mombasa na hatujui wapi exactly. Ingefaa tujue penye yako ili tumkaribishe, tumpatie chai, tumpatie madafu, Alafu tucheze naye friendly match football. Tunaweza enda beach, sasa hakuna maji, tunaweza enda kucheza naye football. Eh? Read the mood. Ground inasemaje? Ground. Gachagua anasemanga hii mambo ya ground kila siku. Mtu mwingine ni Terence Creative. Amekejeli wa Kisii, just a honest post. Sasa hii ananyolewa ile style yenye hajasema. Amesema tu mimi ninyoeni punk. Nikuwe young boy, akaambiwa sit down. Ananyolewa kipara tena kutumia chupa. Read mood on the ground inasemaje? Wajua once umekuwa celebrity, usisupport tu mtu kwa sababu umelipwa usupport. Angalia ground inasema, kwa sababu baadaye people will come for you. Eh? People will come for you. Vile sai Terence Creative ananyolewa bila maji. Diamond Platnumz ameingia missing. Hey, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground.
I have just received the Mombasa hotel where the celebrities of Tanzania are harboring in, like where they're being hosted here in Kenya. It's in Mombasa. And let me tell you, one of the people we have just talked about in this channel today has shown me pictures. And by the way, he's showing me pictures so that he can be pardoned. First of all, you're safe. In Kenya, you're safe. But huku msitulete kierere. Msilete kierere huku. But again, let me tell you, I've looked at where those people are, and I've been to that hotel before. I've been there. I know. It is true. That person is telling the truth. Let me tell you, Tanzanian celebrities, your days are numbered. Nimepewa list ya watu wenye wako hapo. Enyewe in Tanzania it is messy. It is messy. We Tanzanian youths, you have won. You have won. Kama hao wanakuja kujificha huku. Good night.
Hey guys, I hope mko poa. Pia mi niko fiti. Yaani madrama madrama. This time, hii series ya Tanzania imekuwa very nice. Very nice. Sasa after wasanii, hapana, waandamanaji wa Tanzania kutishia Diamond kwamba wanamkujia na Wasafi zake za takataka. Eh? Aki pole Diamond, sikutaka kukuita hivyo. Za takataka, kwani utanifanya? So Diamond akaamua kutorokea Kenya. Kufika Kenya, Wakenya sasa wakajua. Wakaanza kufanya moshene ati Diamond yuko Nyali. Hey, na Diamond ye mwenyewe anajua Wakenya. Unakumbuka hadi akiimba akili ni ya Kenya. So anajua Wakenya vizuri. Akasema hao watu watanikujia hao. Watanitoa nirudishe Tanzania. Ye ni nani? Ndio amebook ndege, ameenda Budai. Ni Budai Dubai. Huko mimi sitaki kujua. Ameenda na mkewe Zuchu. Ama ni Suju.
No.
Ameenda na Suju. Anahangaisha mtoto wa wenyewe. Diamond, si ungebaki huko. By the way, si yeye hujiita Simba. So Simba siku hizi zinatoroka.
I wonder.
Ati Simba lama. Diamond, Watanzania. Yani mumejua kunifurahisha sana. Nyinyi sasa ni mabrother zetu. Bado narudia. Venye mmefanya hivi maandamano ya vitu mmesababisha. You are officially our neighbors. Amukwa. Tupatane in the next episode.